Last Sunday tulianza topic yetu ambayo tunaangazia sana hali ya maombezi, so nitaingia tu moja kwa moja. Tukaangalia, tukasema ya kwamba ile theme kuu ambayo Mungu amenisaidia katika huo muongozo, tukasema ni the prayer of faith, ama ukipenda unaweza sema prayer of faith ama the prayer of faith, kulingana na sasa na the version yako ya English unaweza tumia hiyo. Kwa Kiswahili tukasema ya kwamba ni maombezi ambayo tunaomba kwa imani. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna maombezi tunaweza fanya ambayo inaweza kuwa minus ama haina imani. Tunachapa tu maombi lakini haina imani. So that's why the Holy Spirit anataka kutufundisha kuhusu kufanya maombezi ambayo iko na imani ama the faith, the prayer of faith. Na ninashukuru Bwana kwa sababu aliyetuhubiria last Sunday na hatukuwa pamoja, Mungu aliweza kumuongoza katika the same topic na the same text ambayo niliwapatia last Sunday, ambayo tulisema ni James chapter 5. Tukasema kwamba unaweza isoma yote, lakini kuna ile mistari tulikuwa tumeguza pale. But ninashukuru Mungu kwa sababu Roho wa Bwana aliweza kuongoza sana sana kuguzia pale 15 to verse 18, Yakobo 5 mstari wa 15 mpaka 18, pale ndio niliangazia sana, na tukaagana na nyinyi tutaenda kusoma that week. Hata kama tumekuwa na mambo mengi, natumai ya kwamba tumeweza kupata nafasi angalau dakika 5 30 ya kupitia lile neno, na kuna vile Bwana amenena na moyo wako hiyo wiki. Tukakumbushana hali ya maombezi, maombi ni nini, tuliangalia the definitions, na tukajaribu kuangalia ile kitu naweza fanya ile recap pale ili tuingie katika topic kabisa. Ni 5 aspect of prayer ambazo tuliguzia last Sunday. Tukasema wakati unafanya maombezi kuna ile jinsi ama ile mtaratara, ile muongozo unaweza tumia wakati unafanya maombezi. Na tukasema jambo la kwanza, wakati unafanya maombi, kwa sababu tulisema ni mawasiliano yako na Mungu, hapo ndio hoja zako, hapo ndio unapatana na Mungu. Na Mungu wetu tukasema ni wa mpango, si Mungu unastukia, ni Mungu anataka ujipange, kwa sababu na yeye the Holy Trinity walipanga vizuri, wakakaa chini, wakaona imestahili, wakaumba kila kitu na ikakuwa maridadi. Kwa hivyo Mungu wetu kutoka awali, kutoka katika Agano la Kale mpaka Agano Jipya, ni Mungu wa mpango. Ukiangalia mpaka ujio wa Yesu Kristo, vile aliweza kusurubiwa, kuteswa, ilienda mpango mpango, na hakuna mahali mpango huo ulikuwa na dosari. Kwa hivyo ni kumaanisha ya huyu Mungu wetu lazima na sisi tujipange, lazima tuingie katika ile tunasema the aspect of prayers, ama vile mpango unafaa kuanza. Na tukasema jambo la kwanza, wakati unaingia katika maombezi, usiingie tu umeanza hoja zako. Unafaa kwanza, jambo la kwanza, kujua ni nani huyu unaongelesha na umtambue. Na kumtambua ni kufanya nini? Hiyo ndio tulisema the adoration. So you start with adoration. Na tukatumia mkono, tukasema mkono uko na vidole 5. Tukasema hii kidole kikubwa ni adoration, unaadore Mungu. Kwanza unamtambua, unatabua nguvu zake, unanena mambo mazuri. Na ndio mwimbaji akasema majina yote mazuri ni yako. Sasa unataja hayo majina mazuri, you recognize, you acknowledge and you praise him, you adore him. So hiyo ndio jambo la kwanza. So haufai wakati unaingia katika maombezi tukasema uendi pale na hoja zako kwanza. Kwa hivyo kwanza unakumbuka unaongea na nani. Na tukasema katika ile mpangilio wa kidunia, katika hali kama ya serikali, wakati tuseme president amekuja hapa, akiwa hapa watu wakisimama, ukisikiza wanaanzaga His Excellency, sijui MBC, sijui what what, hizo title zote mnazijua. Kwa hivyo kitu ya kwanza, kabla wamwambie barabara, wamwambie tunataka hospitali, wanamtaja majina zote. Daktari wa sasa anaitwa mpaka daktari, hatujai kuwa na mwenye anaitwa daktari. So wanataja hizo title zote, so wanamuadore, alafu sasa wanamwambia Na mkubwa tungetaka barabara. Kwa hivyo hawaendi mtu akisimama, hapa hii barabara tunataka rami. Hapana, unaenda na mpango. Na kama dunia kuna mpango, na huyu Mungu wetu tunafaa kuingia katika hali ya maombezi na mpango ambao yeye ana recognize. Na wakati sasa tumefanya hivyo, Roho wa Bwana akanisaidia kujua ya kwamba wakati ume acknowledge, umetaja majina yote mazuri ya Mungu, mbingu inafunguka, mbingu inashangilia, malaika wako tayari kusikiza. Huyu mwenye anatudhamini, huyu mwenye anadhamini mbingu ni nani? Wanataka kusikia ile sasa anataka kunena hapo. So wakati tumefanya proper adoration. Number 2, tukasema unafanya confession, kwa sababu sasa mbingu imefunguka. Na wakati mbingu imefunguka, kwa sababu tu wadhaifu, tu wanadamu, tuko na udhaifu ndani yetu. Inaweza kuwa kuna kitu nimeomit kufanya in the course of the day, ama katika hiyo wiki, ama katika hiyo masaa. Unaweza kuwa si lazima ikuwe eti umefanya dhambi. Kuna kitu unaweza kuwa umekosa kufanya, labda umekosa msamaha, labda umekosa kushauri mtu, labda umekosa kutambua Mungu katika hali labda fulani. Kwa hivyo the next thing, kidole ya pili, unatubu, kwa sababu umeingia, mbingu imefunguka, umeingia pahali patakatifu. Kwa hivyo lazima ukiri ya kwamba wewe ni mwanadamu, na sasa unaomba uwepo wa Bwana uandamane, ukusafishe, Roho wa Bwana akusafishe ili uweze kunena na sasa na Mungu, kwa sababu mbingu imefunguka, umetaja majina yote mazuri, umemu acknowledge, sasa u confess. Then jambo la tatu tukasema ya kwamba uanze kushukuru. Lazima tuende na mtaratara kabisa kwa huyu Mungu wetu, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu zote, ni mwenye enzi zote, yeye ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo ukisha sasa samehewa, unamshukuru kwa sababu amekukubalia, amekupatia chance ya kuweza kuambatana na yeye katika mazungumzo. Kwa hivyo sasa unamshukuru, thanksgiving, you give all the glory, unamtukuza katika hiyo hali ya kumshukuru kwa mema yote yale ameshai kutendea, kwa yale hajakutendea unamshukuru. Kwa hivyo unamshukuru kwa njia zote, kwa sababu yeye ni Mungu. Jambo la nne tukasema ya kwamba ni vyema pia sasa uingie katika petition. Sasa petition ni kumaanisha hiyo ni kidole ya nne. Sasa hiyo ni ile hoja zako sasa. Sasa unaanza hoja zako, na tutaona sasa tukisoma ile hizi hoja zako unafaa kuzipeleka namna gani. Ni kusema nimalizie adui fulani, ama tutajua, tutaona katika hiyo masomo vile sasa hoja zako unafaa kuzipeleka na njia gani. Tutajifunza hapo mbele kidogo. Kwa hivyo hiyo ni jambo ya nne. Jambo ya tano, usisahau kuombea. Na ningetaka kuuliza ni wangapi asubuhi ya leo wameweza kufanya intercessory? Intercessory ni kumaanisha hiyo ndio jambo la tano. Usikue tu kwa hoja zako. Labda ni your brother, inaweza kuwa hata sio your brother, inaweza kuwa ni a neighbor, a need umepata, inaweza kuwa ni kwa kanisa, inaweza kuwa hata ni mchungaji umeombea, umeombea viongozi, umeombea nchi. Hiyo ndio tunasema intercessory. Usimalize maombezi yako kama hujataja hoja ambazo ziko kando na wewe. Sijui ni wangapi asubuhi, unajua tuko kwa Bible study, we can ask questions. Ni wangapi wameombea wengine isipokuwa hoja zao? Tuinue tu kwa mkono. Asante, ni vizuri kuwa hivyo. Kuna wale hawajainua, labda walisahau hiyo the aspect. Kwa hivyo that's why tunasoma ili usisahau. Wakati unafanya maombezi ni vizuri pia kukumbuka jamii yenu, your brothers, your sisters, your auntie, your uncles, kwa sababu you are related by the blood. Unakumbuka watumishi wa Bwana, unakumbuka mtumishi wa Bwana aliye mafuta ambayo sasa iko your spiritual cover, kwa sababu it is two-way traffic. Unafaa sasa kumuombea ili wakati sasa anaashiria baraka juu ya maisha yako mnaweza kupatana. Kwa sababu kama president, si tumeona kama hampatani na president, si kuna kungolewa, si kuna hiyo impeachment. Kwa hivyo ni kumaanisha even mbingu kama you are not giving back, sasa ni kumaanisha kuna mahali kuna mwanya, kuna gap. Na ndio tunasoma ili tuweze Kuziba hizo mianya zote katika huu mwezi wa maombezi, na tukiendelea na maisha ya maombezi, tunajaribu, tunajifunza ili tunajua kumwendea Bwana, ili tunaziba mianya yote shetani anaweza ingilia atustaki, kwa sababu yeye kila wakati ni kutafuta makosa, anaenda kutustaki ya kwamba muone yeye tu anajitakiaga makuu, hana haja na wengine, hana haja na wale wamezaliwa nao, hata wale wanafanya kazi nao, hata serikali, hata mtumishi wa Bwana anamdharau, hata hana haja naye, ni kuenda tu anaendaga kanisa. Sasa ili shetani asipate nafasi ya kutustaki, lazima tufanye kikamilifu adoration. Hivyo tumesema the next one tumesema gani? Adoration. Then the next one, confession. The third one, thanksgiving. The fourth one, petition. And the fifth one, ufanye intercessory. Mungu awabariki sana. So hiyo tumefanya recap ya what we said last Sunday. So today sasa tunaingia kikamilifu sasa in the, that is the prayer of faith or the prayer of faith, ili tuweze kushiriki kikamilifu. Na ningetangulia na kuanza kujiuliza ili sasa tuweze kuangalia hii faith, imani hii tunasema ni nini, about sasa tumejua maombi sasa. Sasa tunataka kuangalia maombi kwa sababu kuna maombi ya aina mingi. Kuna maombi ya shukran, kuna maombi hiyo tumesema hivyo, lakini sasa kuna hii tunasema the prayer of faith. Na hii ndio tunahitaji especially katika nyakati hizi. Tunahitaji maombi ambayo sasa imejaa na imani. Na ningetaka kwanza tuanzie pale kitabu ambayo tunajua sana, Wahibrania 11 mstari wa kwanza inasema nini, ili tuone imani hii. Kwanza tuangalie imani ni maombi tumejua. Sasa tunataka tu combine the two, the prayer of faith, maombi na imani zishikane ili tuweze kutoboa katika hii hali ya maombezi kama washirika, kama waamini. Wahibrania 11 mstari wa kwanza inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa, faith ni imani. Basi imani ni kuwa na hakika, kuwa na hakika ya mambo yatarajiao, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hallelujah. Hebu tuweke in English version. Now faith is being sure. Napenda hii inaleta ile common tunaweza ielewa vizuri. Now faith is being sure of what we hope for. Hope. Sema hope. Hope for and certain of what we don't see. Mambo ambayo hatuyaoni. Jamii ambazo tunaona zikiendelea, graduation tunaziona, uponyaji ambao hauoni, magari ambayo sasa saa hizi hatuyaoni, maplot, kazi, afya, ushirika mwema, cathedral ambayo bado haijafika pale ikiwa physical jengo, lakini sasa hiyo ndio tunasema that is faith is being sure of what we hope. It is our hope. Ni muhuri wa ile mambo ambayo sasa tuko na imani nayo katika maisha yetu. Kwa hivyo ni kumaanisha ile maombi tumezungumzia pale, ili tuweze kutembea katika hii safari ya maombi, lazima ishikane na imani. Lazima sasa tukue na ile matarajio, hata baadhi ya mambo ambayo hatujayaona physically, but we have a hope ambayo sasa tumehakikishiwa hapa katika Biblia. Na nikaangalia katika definition, kwa sababu sasa ni mambo ya kusoma, si sermon, lazima sasa hii tuguze hapa na pale. Kwa dictionary sasa ilikuwa inasema hivi: in the Bible, faith is defined as a combination of trust and action. Trust and action. Ni nani huyu tuna trust? Ni nani huyu tunamwamini? So it is a combination. Faith ni kumaanisha it is a combination of trust and action. Kumaanisha ya kwamba imani hii ni kuamini. Imeashiriwa, najaribu kuleta Kiswahili ambayo sasa tutaweza kushika kwa sababu ya kina mpaka shosho na wale watoto wadogo, ya kwamba ni kuamini, ni mambo mawili imeleta hii imani, kuamini, na tunaamini nani? Tunaamini Mungu. Kwa hivyo lazima tukimuendea katika maombi tukuwe tumemwamini. So swali langu ni, unamwamini Mungu? Do you trust this God? Unamwamini?
Inaweza onekana ni kama swali la kawaida tu, lakini nataka uingie katika kilindini cha moyo wako wakati unaingia katika maombezi. Je, do you trust this God? Do you trust his process? Combination of trust and action. Lazima tuchukue hatua. Hatua ni gani? Hatua ni hiyo ya kumwamini, ya kusoma neno, ya kuongea na yeye katika maombezi. So it is a combination of trust and action. It is directed towards God and his promises. So imeashiriwa kwake Mungu kwa ajili ya yale mambo ambayo ametuahidia. Kwa hivyo sasa hii imani inatusaidia to trust and to take action sasa towards God through his promises. Yaani kuna mambo Mungu ametuahidia kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ninaamini ya kwamba Mungu ametuahidia mambo mengi, mambo mema mbele yetu. Hatuna haja ya kuogofya, hatuna haja ya kutafuta msaada mwingine, kwa sababu ahadi zote, na ndio tumesema ukienda katika hali ya nchi, wale watu wanajuaga president amesema hivi katika hii county. Kwa hivyo that's why wanamwendea kwa sababu ya ile blueprint. Wanamunena hivyo, alafu wanamwambia tunataka hii. Na kwa sababu alikuwa amepromise hii county nitafanya hivi. Sasa wakati mtu amesimama pale kama kiongozi, kama ni governor, ametamka, amemwambia kuhusu zile ahadi. Kwa hivyo na yeye anafanya, anatenda. Na kama huyo ni mwanadamu, na Mungu je, ahadi zile ametuahidia katika maisha yetu, kwa nini tutafute njia zingine? Kwa nini tutafute njia zingine isipokuwa hii njia ya maombezi? Kwa hivyo ahadi zile Bwana, hii ikanisaidia kujua ya kwamba ahadi zile Bwana ameweka katika maisha yangu nitaweza kuzipokea katika kufanya maombi ya imani, the prayer of faith, kukuwa na imani kwake, ili hizo ahadi niweze kuzidownload. I like that word man of God anatumia, kudownload, ili tuweze kudownload ahadi zile Bwana ziko kwa store. Kuna siku moja mtumishi wa Bwana alituambia hapa kuna titles, na mimi nikiwa pale nakaaga na kumbusha Mungu, kumbuka kuna titles zilikuja, kumbuka kuna vifunguo za gari, kumbuka kuna vifunguo za nyumba, kuna afya, kuna mambo mengi malaika waliteremsha katika haya madhabahu. Ili uweze kudownload, lazima tumwendee Mungu kwa maombezi ya imani. Lazima tuamini, we trust and we take that action. Lazima tufanye hivyo wapendwa, ili tuweze kushiriki katika zile baraka ambazo Bwana ameweza kuashiria ahadi. Trust, hii trust ambayo nasema, that is, faith is a confidence in what is hoped for, an assurance of what is not seen. It is unwavering trust in God who has shown himself to be reliable. Hiyo jina ikanifurahisha sana, ya kwamba Mungu ameonyesha tangu kale ya kwamba he is reliable. Reliable ni kumaanisha unaweza mtegemea. Unaweza mtegemea huyu Mungu. Ukimwendea kwa maombi ambao umemwamini, ambayo iko na imani, it is a reliable God. Ni Mungu ako na hakikisho ya kwamba atatenda zile ahadi, ataziashiria. We have, lazima sasa to change hali yetu ya maombezi, tusifanye kawaida tu, lazima tuendee huyu Mungu who is reliable. Tumeendea njia nyingi, tumeendea our uncles, our auntie, our friends, tumeendea mpaka serikali. Si tulikuwa tumeendea serikali, tunasema tumeona kiongozi ambaye anamwamini Bwana, ambaye anasema Bwana asifiwe. Siko against anybody, but sasa nataka kuonyesha ya kwamba huyo ni mwanadamu na anaweza change. Lakini huyu Mungu ambaye tunamwendea kwa maombi, he is a reliable God. Ukimwamini, ukimwendea kwa imani, he is reliable. Hata ukiwa katika kitanda pale uko na maumivu, hata wakati unaona mtoto ameenda njia ambazo hata unachanganyika, hujaiona hiyo tabia katika jamii yenu, he is a reliable God. Wacha kwenda kwa mashauri ingine, wacha kuenenda katika mashauri ambayo potovu, mwendee huyu Mungu, he is reliable. Yeye anakuhakikishia ukimwendea kwa imani, uamini ahadi za kubadilisha hiyo situation, hiyo hali itaweza kufanyika. Hiyo ndio maombi ambayo tunataka kuchapa, ndio tunaendelea nayo katika huu mwezi, ndio tutaendelea nayo katika hii maisha.
And then nikajaribu kuangalia faith, asking by faith and asking in faith. Yaani kuomba na imani na kuomba ndani ya imani, kuzama katika imani. Na sasa hapa ikanisaidia kuangalia kwamba lazima tukue wapendwa waangalifu, take heed on what you hear, kwa sababu ukiendelea katika neno inasema na imani huwa inakuwa kwa nini? How do faith build katika maisha ya Mkristo? Tupewe kipaza sauti. Unajua bado tuko Bible study, tunataka kuchanganya ili sisi wote tukue attentive. Kipaza sauti. Imani inajengwa na nini? Inajengwa na nini? Pastor Calvin hapa, kipaza sauti. Imani inajengwa na nini? Faith inakuwa sababu lazima ikue katika maisha yetu, kwa sababu si kitu ilikuwa, ni kitu sasa lazima ijengwe ndani yetu. Sasa inajengwa na nini imani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inajengwa kwa kusikia neno la Mungu na sio kusikia tu mara moja.
Amen.
It's just by continue hearing.
Amen. Makofi mazuri kwa mtumishi wa Bwana. Ya kwamba imani hii tunazungumzia, this faith, haijengwi na kamweredho, haijengwi na biology wasomi, haijengwi na chemistry, inajengwa na nini? Na neno la Bwana. Hiyo ndio inajenga. The word of God ndio ina build ama ndio inajenga. Kwa hivyo that's why nikaandika hapa nikasema, so brethren, take heed on what you hear. Ya kwamba kuwa mwangalifu sana ni neno gani hili unalisikia, kwa sababu lile neno unalisikia ndilo linajenga imani yako. Na that's why mtumishi wa Bwana, our spiritual dad, wakati anatuongelesha anatusi wacha kutapatapa, wacha kuenenda enenda, kuokota okota, kwa sababu katika ile hali ujue ni ile mawe, the cement, the sand ya kujenga imani yako. Na sasa kwingine labda unaenenda, labda ile neno imekuwa diluted. Kuna watu wanatumia Biblia but they dilute, ama wanatumia njia zingine tafsiri za kuondosha wapendwa katika njia na kweli la neno. So lazima wapendwa tukue waangalifu sana. You have to take heed on what you hear. Lazima ukue keen sana. That is the correctness and the rightness of the information. Kwa hivyo hata zile tunasikiza kwa television, Mungu akanisaidia katika hii masomo nikisoma ya kwamba nikuwe mwangalifu. Si kila kitu ambayo inakuja pale kwa sababu inakuja in the name of Jesus ati yote ni correct. Hata kwa mitandao lazima wapendwa tuombe Mungu atusaidie, kwa sababu nimejua kwamba hii imani inafaa kuingia na katika maombezi inajengwa na kile ninasikia, ile neno ninalisikia, lile neno ninalolisoma. Kwa hivyo lazima tukue waangalifu sana ili imani yetu ikuwe thabiti, ili ambayo itaweza kudownload ahadi za Bwana katika maisha yetu. Lazima ikue ile ya Mungu, kwa sababu kuna fake. Si mahali popote kuna note ya serikali ama ya Kenya ambayo ni genuine, si kuna fake note? Si kuna pesa zile tunasema pesa fake. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna imani ambayo bado inaweza kuwa fake, ambayo haijajengwa na misingi ambayo imetokana kwa neno halisi la Bwana. Nikaendelea tena nikasema, we have to be careful on how we hear. Sio tu ile umesikia, mpaka ile attitude ama ile njia unaisikiza. Lazima ukuwe careful. I have to be careful on how I hear. Vile ninasikia. Lazima nikuwe careful sana vile ninasikia. Kwa sababu gani? Vile umesikia hivyo ndivyo utarespond. Hivyo ndivyo utarespond. Vile umesikia hivyo ndivyo utarespond. Kwa hivyo kama umesikia vibaya ya kwamba enda uokote mawe 12 ya wana wa Israeli ili tukoboe jamii yako, si utarespond hivyo? Kama umesikia kwamba yule ako pale nyuma, huyo ndiye anafanyaga usipokee baraka zako, mchungaji hakuombei mazuri, see, that's how you are going to respond. So lazima tukue careful On what we hear and how we hear, because our response, which is very important, ama vile tutajibu ili imani yetu iweze kutusaidia katika maombezi inafanya kazi, itategemea on how we hear. So we have to hear carefully. So response to what we hear ni muhimu sana. So the accurate response, accurate response. Na nikajaribu kuangalia mfano wa Biblia wa mtu ambaye tunamuiga sana Petro. Si tunajua hiyo maandiko. Wakati walimuona Yesu wakiwa na wanafunzi wale wengine akitembea juu ya maji na wakaingiwa na hofu, tunajua hiyo hadithi. Lakini huyu Petro, ile kiherehere yake mzuri sana. Huyu ni mtu nilikuwa naangalia naona ni mtu alikuwa na imani. Imani yake ilikuwa wakati mwingi inakuwa activated na ina download the power. That is how tunaangalia how God is reliable ama how Yesu alikuwa reliable kwake. Na wakati sasa Yesu alikuwa anatembea na wakajua ni yeye, yeye akasema ya kwamba kama ni wewe niite nije na mimi nitembee juu ya maji. Yesu alisema namna gani? Tunakumbuka hiyo andiko? Halo, sisi tunakumbuka hiyo andiko. Yesu alisema namna gani? Hakusema Peter, alisema come. Go and check your Bible. Ninaenda nikiwapea homework. Sitaki kuambia iko wapi, but enda utafute ili uone Yesu alisema come. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Hakuita Petro peke yake, ni wote, alikuwa na haja na wote wa activate hiyo imani, watembee juu ya maji. Lakini nashukuru Petro kwa sababu yeye alirespond kutegemea na ile alisikia na vile alisikia, aliweza kurespond correctly na akaweza kuchukua hatua. Hata kama alizama, but alichukua hatua. Na kwa sababu Yesu anatujua katika our weakness, akaweza kumuinua, hakuachilia aibike. Kwa hivyo tukimwendea Mungu kwa vile tumesikia na tusikie vizuri, we respond accurately. Hata kama kuna mahali itafika tumekwazika, Mungu bado atatuinua. Kwa hivyo wakati alisema come, hakusema Peter come, alisema come. Kwa hivyo ni kumaanisha aliita wote, alisema kuja. Kwa hivyo yoyote alikuwa tayari na imani aliweza kuchukua hatua, na huyu ni Petro tunamuona hivyo. Kwa hivyo wakati wote tunasikiza neno la Bwana, tunasikia sauti ya Mungu, inategemea we take heed what we hear, vile tumeisikia, kwa sababu vile tumeisikia itategemea vile tutachukua hatua. Halo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza kuhusu the prayer of faith ama prayer of faith ili tuweze kujua. Kwa hivyo tunaangalia imani. So faith is built on point of hearing, but miracle happen onto the point of obedience. Kwa sababu tumesema ya kwamba imani inakuzwa na kusikiza neno la Bwana. Lakini miujiza ya hilo neno lifanyike katika maisha yako inategemea na utiifu wako, the obedient, how you respond obediently. Sasa hivyo ndio miracle ama muujiza wako utafanyika. Muujiza utafanyika kulingana na vile sasa wewe umeweza kusikia. Kwa hivyo tumesema ya kwamba faith inakuzwa na kusikia neno. Lakini sasa ili sasa hiyo faith ifanye kazi na upate muujiza wako, kama ni uponyaji, kama ni baraka za aina mbalimbali unataka, kama ni kalama, mambo yote ambayo unatarajia. So that miracle in order to happen, so it is on the point of obedience of the response ile sasa ambayo sasa umerespond kulingana na ile neno. Na ningetaka tuangalie katika kitabu cha Luka 17, Luke chapter 17 verse 11 to verse 19, lakini kuna mstari tu pale nataka kuguzia. Mstari wa 14 sana sana ndio nataka kuangazia pale. Lakini tunajua hii hadithi. Hii ni ya wale walikuwa 10, si tunawajua? Yeah? Wacha tuisome tu ili tuweze kuenenda pamoja. 17 kuanzia pale mstari wa 11. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Huyo ni Yesu. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali.
Wakasimama mbali kidogo tu kabla tuende 13. Wakasimama mbali. We have the weakness, tuko na magonjwa, tuko na haja nini, tumemuona Yesu lakini tunasimama mbali, tunakaa mbali. Sasa ndio tunaingia mwezi wa maombezi ili tuweze kumkaribia. Hata kwa neno wanasema ya kwamba draw near to me, yeah, draw near ama karibia, nikaribieni ili niweze kuwakaribia ninyi. Kwa hivyo sasa wao walikuwa wamesimama mbali. 13. 13. Wakapaza sauti wakisema. Sasa hii ndio inanifurahisha ya kwamba hata kama walisimama mbali, walifanya nini? Walipasa sauti. Sasa hii maombezi tunafanya ni kufungua vinywa vyetu, na that's why mtumishi wa Bwana huwa anatuambia wacha kunyamaza, fungua, achilia kinywa chako, ni kupitia kwa kinywa chako. Lazima huu mwezi maombezi ambayo tunafanya lazima tufungue vinywa vyetu. Hatutakuwa wagwana tena wa ile Bwana nisaidie na kubariki hivyo. Lazima sasa tufungue vinywa vyetu, sauti zetu. Kama itabidi tunatumia mpaka maji ya dimu tukitoka nyumbani, tukue tayari. Tukifika katika huu mlima wa Bwana, tunaashiria, tunapasa sauti ili aliyetuita aweze kusikia sauti yetu. Wakapasa sauti wakisema, Yesu Bwana mkubwa uturehemu. 14. Hapo ndio naguzia sana. 14. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, as they went, yani wakati walichukua tu hatua wakienda walitakasika, hata hawakuwa wamefika. Haleluya! Hebu tupigie Yesu makofi mazuri. Hata hawakuwa wamefika mahali wamedirectiwa na Yesu, hata hawakuwa wamefika. As they took that step, as they went, wakati tu. Kwa hivyo inategemea vile umesikia, ile neno umesikia, vile umeisikia na vile umerespond. Si, unaona ina connect vile tunasema. So how you respond, that is the point, that obedient, that is the point of your miracle. Hata inaweza kosa kufikisha Sunday, kama unangojea ifikishe Sunday, ukirespond tu vizuri, correctly, na usikie vizuri, and then sasa upase sauti, ufungue kinywa chako. Kama kwa katikati ya ibada tutakuwa na maombezi, ukiashiria na imani, upase tu sauti yako. As you take that step, as you went, unatakasika ama unapokea muujiza wako, kuponyaji wako, baraka zako katika ile hali. That is one example ya response. Another ni John 2, John chapter 2. Hatutasoma andika, tutaenda kusoma. John chapter 2 inaongea kuhusu nini? Ile harusi tunasema sana, ile si walevi wanapenda hiyo, tunaisikia kwa kilabu hata kama sio kwa kanisa. Wakisema si hata kwa Cana of Galilee alibariki pombe. Hiyo ile injili potevu, si tunajua. Lakini pale kuna kitu tunaweza jifunza sisi kama waumini, wafuasi wazuri wa Kristo, ya kwamba pale aliwaambia wachukue nini? Zilikuwa vifaa 6. Na Biblia inasema vizuri sana, wakati tu walichukua hatua, zilijaa na ikakuwa tamu kuliko ile ilikuwa ya mbeleni. Kuchukua tu hatua, kuchukua hatua ya maagizo ya Yesu, kuwa makini na ile wanasikia, vile wameisikia na vile wamerespond, the obedient to the word of God. Kwa hivyo inatusaidia kuwa na ile imani ambayo tunaweza sema authentic, ama ile halisi, imani halisi inaweza kutusaidia pale. Na hii nataka tuangalie hapa. Apostle. Umesikia vile nimesema Apostle? Si tunajua huyu kijana wetu Apostle. Nimesema Apostle na nikanyamaza. Apostle kuja. Asante. Tumeona vile imefanyika, naweza rudi. Tumeona vile imefanyika. Nimemuita mara ya kwanza, sikusema kitu. Mara ya pili nikamwambia Apostle kuja. Akakuja. Kwa hivyo ni kumaanisha sasa ameweza kusikia vile nimesema, ameweza kusikia vizuri na ameweza kusikia maneno ambayo ni halisi ya kumuita ajogee hapa.
Na ameweza kurespond obediently. Amekuja, hakukuja tu na madharau, amekuja tu kama ametulia vizuri, obedient, ameobey ile sauti na akaweza kukuja. That's what, hivyo ndivyo ninamaanisha ya kwamba vile unasikia ile umesikia, umeisikiaje na how you have responded. So hiyo inatusaidia hivyo. Jambo lingine litatusaidia kuelewa, tunaangalia faith kwa sababu tunasema the prayer of faith. Tunataka kushiriki maombi ambayo ina imani, ambayo inaashiria mambo ambayo tumekuwa tukitarajia, the things that we hope. Hivyo ndivyo tuliona, ili iweze kufanyika muujiza katika maisha yetu, ili tukiingia 2025 tutakuwa tofauti. Na mtumishi wa Bwana akasema kwa wale hawakuwa wamefika ya kwamba 2025, na mimi naomba Mungu anisaidie ya kwamba nitakuwa counted kwa wale wako na utofauti ya 2024 na sasa 2025. And I know it is prayer of each and every one, ya kwamba ni ombi la kila mmoja wetu ya kwamba mwaka ujao itakuwa tofauti, lakini haiwezi fanyika tu hivyo. Lazima tushiriki katika maombi ambayo ni ya imani, ya mambo yote imetusumbua hii 2024, hatusogi nayo 2025. Ningesikia amen. Hivyo ndivyo tunajaribu kufunzwa na Roho wa Bwana ili tushiriki maombi itakuwa tofauti. Hatutakuwa tumekuwa miaka 10 sasa, tunataka sasa tukiingia mwaka mwingine, mwaka wa 11 katika maisha ya hii madhabahu, tukue tofauti. Haleluya, Bwana atukuzwe. So hebu tuangalie mfano mwingine katika Marko 11 mstari wa 23 mpaka wa 24. Tuko almost kumalizia ile introduction ya prayer of faith. Lazima tujifunze kabisa mpaka sasa tuweze kushiriki maombi ambayo ni ya kumaanisha, maombi ambayo sasa inatusongesha to another level. Overseer akatuambia kwamba bereni tumekuwa tukikunywa maziwa kama Eastgate. Naomba Mungu anisaidie nisikae tu pale kwa maziwa, ya kwamba sasa we are in another level. Na hatari inakuwaga wakati the commander kwa jeshi, ukienda kwa jeshi, wakati the commander amedeclare the route is this one, we are targeting this area, ama tunaenda katika hii njia, yule anasikia sauti ya commander, wanasonga na yeye, na yule hatasikia ageuke side hii, anapatana na adui na anamaliziwa, anaokotwa tu na ambulance. Mnaona inafuata. Mimi nimekataa kufuatwa na ambulance katika hii maisha, katika sauti ya commander ambayo tumekuwa declared this morning. Nimekataa kufuatwa na ambulance na magari za kuniokota. Mimi nataka kusonga na sauti ya commander. And I believe and I pray for each and everyone ya kwamba hii maombi ya huu mwezi itatupeleka to another level, ya kwamba hatutabaki pale, tutakuwa mahali ambapo Bwana amekusudia, kwa sababu tumeona ahadi zake, they are reliable. We can rely on this God. Huyu Mungu tunaweza muamini. Si tuliibia wimbo ya miungu ya Ashera na Dagoni, ilifanya nini? Ilianguka, na sio kuanguka tu, Pastor Ushin, ikafujika. Hebu angalia hiyo ndio miungu ambayo tunadanganywa na muovu, ya kwamba tusishiriki katika hii maombi kamilifu, kwa sababu ambaye tunamwamini is reliable, ever reliable, na yeye habadiliki, yeye ni wa nyakati zote, in and out of season, yeye ndiye Mungu. That is Mark 11:23 and verse 24. Nasema hivi, amini nawaambia, yoyote atakaye uambia mlima huu, ni mlima mgani ambao uko katika maisha yako umekulemea? Ni mlima mgani huu? Yesu anasema hivi, amini nawaambia, yoyote, hajasema pastor, hajasema elder, hajasema apostle, amesema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni. Tumekataa shaka katika jina la Yesu Kristo. Tutafanya maombezi ya imani ambayo haina shaka, haina hofu. Hatutaomba kama tuko na hofu tena. Yesu alituondolea hofu zote kwa msalaba. Sasa we ought to pray without sasa hiyo hofu katika mioyo yetu, mioyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linasema. That's what tunasema lazima tukue. Hii imani yetu lazima ijengwe na neno. Ni neno linasema, na neno ni Mungu. Na hii neno tunasema katika theolojia, it is infallible.
Infallible ni kumaanisha ya kwamba okay, maybe pronunciation unaweza ishika, nitawapea spelling baadaye. Infallible ni kumaanisha kwamba hili neno halina dosari, without error. Neno la Mungu halina makosa. Kwa hivyo hivyo nasema si msaha pale, inafanyika hivyo, yatatukia. Tuko tu pale tu, yeah. Asemayo yametukia yatakuwa yake. Titles zitakuwa zako. Hakuna amen? Hakuna watu wanataka titles hapa. Titles hizo zitakuwa zako, zile ziliashiriwa hapa. Hizo vifunguo zitakuwa zako. Uponyaji huo utakuwa wako. Hiyo jamii ambayo imekaa vizuri itakuwa yako. Amen. Kwa hivyo ni neno limeashiriwa linasema hivyo. Mstari wa 24. Kumbuka tunaangalia vile imani yetu inajengwa na vile imani itashikana na maombi yetu ili tuweze kusonga mbele. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yatakuwa yenu. Yatakuwa yangu. Me, I receive it in the name of Jesus Christ. Na ninajua kwamba nitahesabiwa. Hii ninaamini ya kwamba nitahesabiwa. Watu wakihesabiwa katika hii madhabahu, the millionaires wa hii madhabahu wakihesabiwa, nitakuwa mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba yale mambo ambayo tunaamini, na hii ilikuja wakati Yesu alikuwa ametembelea mti. Alikuwa anatembea akapata mti. Si tunajua hiyo hadithi ya fig tree, ukienda usome hiyo Marko 11 yote utaona. Na wakati alikuwa anatembea akapata mti, mti unakaa maridadi huko na maua na nini, lakini pale ndani ile kitu tunatafutaka kwa mti, matunda, haikuwa. Lakini Roho wa Bwana alikuwa ananisaidia kuona ya kwamba huu mti haukuwa ti mbaya, ulikuwa mti ambao unavutia. That's why Yesu alivutiwa na huu mti. Lakini akaangalia ule mti, akisogea karibu akapata kumbe ni maridadi lakini hakuna matunda. Nimekataa kukaa bila matunda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa ndio akasema, akaulizwa maswali na wanafunzi, akawaambia hivyo, yule atakayeamini anaweza ng'oa huyo mlima, na inafanyika hivyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaangalia jinsi tuna emphasize, that is the emphasis ya kuweka imani yetu pale. Na nikaweza kunakili pale vile nimeweza kupiki kutoka kwa hiyo text ya kwamba katika maombezi yetu lazima tukue na ile tunaita desire. You have to desire, kwa sababu huwezi ambia mlima kama hauna desire. Huwezi taka mambo mazuri kuja kwako kama you have not desired ama hujaitamani. Kwa hivyo lazima tutamani. Jambo la kwanza, desire. Lazima tuamini, we believe. Lazima tuweze kuamini tunataka hayo, ninataka hayo, unaamini wewe mwenyewe. Na that's why tunaongozwa katika maombezi. Unajua tunafundishwa na Roho wa Bwana ili tujue ya kwamba hayo maombezi tunafanya, faida ni kwako, faida ni kwangu. So lazima ushiriki kikamilifu. Hivyo ndivyo Roho wa Bwana anatutakia katika huu msimu wa mwaka huu wa 2024. So that is desire, belief, then connection in prayers. Lazima hizo sasa zikuwe connected na maombi. Desire and belief lazima zikuwe connected kwa maombi. So ningekuwa na bodi hapa ningewacholea vile niliandika. Unaweza andika hivi, wale wanaandika desire plus prayers plus believing plus receiving equals having. That is desire plus prayers plus believing plus receiving. Na receiving ni reality sasa, in reality, in real sense you receive equals having manifestation sasa. Yeah? Kumaanisha ya kwamba kutamani, ukiongeza maombi katika yale mambo ambayo unaitamani, kama ni uponyaji, then uamini kupitia katika neno unapokea. Na ukifanya hayo yote manne, ya tano sasa ni kukua nayo sasa. Kama ni uponyaji sasa unafanyika, unakuwa manifested katika maisha yako. Kama ni hiyo tunasema ni shamba, sasa unapata title ambayo iko na jina yako. Hallelujah. Amen. Siuguziti ni shamba sana, nasema title zinaweza kuwa mingi katika maisha yako. Shamba inaweza maanisha mambo mengi katika maisha yako. But we are saying desire, prayer. Hiyo ingine tumesema believing, receiving equals having. So that is what, niruhusu tu tukiita praise team kwa sababu wakati umefika. Tumalizie na Ile James 5:13 and verse 15, ili isikuwe ya kwamba hatujasoma ile text ambayo tulisema niyo inatuongoza, na hii wiki bado tutaendelea kuisoma ili Roho wa Bwana kuongoze jinsi vile Bwana anataka. So hiyo ndio ina emphasize sana a prayer of faith. So tuwekewe hiyo Yakobo 5:13 mpaka 15. Mstari wa 15 ndio tutaguzia sana. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Mtu wa Eastgate amepatikana na mabaya. Mtu wa Canaan amepatikana na mabaya. Mtu wa Ishareri amepatikana mabaya. Mtu wa town yoyote mtaje pale na aombe. Ni neno la Bwana linasema hivyo. Kama kuna kitu ambayo unaona ni baya katika maisha yako, neno linasema na aombe. That is your solution. Ana moyo wa kuchangamka. Hey, sasa hii ni challenge tunapatiwa. Uko na moyo wa kuchangamka, ndio unaambiwa neno linakwambia uombe, lakini linakuuliza uko na moyo wa kuchangamka ama unasema tu ile maombi ya overseer. Unajua, may God help us. Kama uko hapa na labda unasemaga ile maombi ya overseer, kwa sababu Roho anataka tukue ya kwamba tunashiriki katika kuchangamka. Hii tunaomba tuchangamke na aibe Zaburi. 14. 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, umekuwa hauwezi kuomba, umeremewa na jambo fulani, umeremewa na school fees, umeremewa na rent, umeremewa na jambo, yani taja tu, nimetaja tu juu juu, lakini we unajua ni nini hilo limekulemea. Ni mambo fulani unataka kuiacha. Kama ni vijana, ni mambo gani hayo imekulemea, imekusonga? Aha. Na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Watakupaka na umewadharau, umewadunisha, hauwatabui. Unajua pale ikitajwa hivyo wazee wa kanisa ni mpaka mtumishi wa Bwana. Kwa hivyo watawezaje kukupaka? Na wakati wanakupaka si lazima ikuwe physically ile. Si kuna wale wanapaka mafuta vibaya. Unajua wanatumia neno kama hilo, wana divert. Ati kama ni mama anaenda, niruhusu tu nitumie hivyo, ya kwamba anaenda ati anavua nguo zote anapakwa mafuta. Na hiyo ishindwe sana, sababu hiyo sio maandiko ile neno linasema pale. Lakini sasa tutaweza kupakwa kama hatuwadhamini, hatuwatabui. 15 ndio tunamalizia pale. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua. Hapo sasa ndio ilikuwa inanitia moyo ya kwamba katika maombi ya imani na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa. Sasa unaweza weka jambo lolote pale, sio lazima ikuwe tu ugonjwa. Ile jambo ambayo inakukamba, ile maombi ya imani itakuokoa na Bwana atamuinua. Hii kanitia moyo sana ya kwamba sio tu kuponya, he is able to raise up. Atakuinua, atakuponya na akuinue ili utembee na usirudi pale tena. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hallelujah. Hiyo ndio hakikisho kubwa sana ambayo Bwana anatuhakikishia pale. So it does not only heal but also raise up yule ambaye ako chini. Kwa hivyo tuendelee kusoma hiyo James 5, hiyo ndio homework, chapter 5, na pia tunaweza soma chapter 4, sana sana uguzie pale verse 7 to verse 10. James chapter 4 and chapter 5 zinatusaidia sana katika ile hali ya maombi ya imani. And then coming Sunday, God willing, kama vile tutaongozwa na overseer, tutaona kama kwamba tutaangalia sasa how you can pray amiss. Vile sasa kando na faith, vile tunafanyaga maombezi ingine inakuwa ya kwamba tunaifanya but tuna miss ile lengo ambayo Bwana angetaka katika maisha.